عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يقول الحق تبارك وتعالى: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Surat البقرة aya nambari 249. Huu ni mwendelezo wa tafsiri ya sura hii, na baada ya kupata mapumziko ya kupisha ratiba za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo alhamdulillah ilikuwa ni fursa ya kufaidika kuachilia mbali kwa ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kadhalika kwa durusu mbalimbali ambazo zilitolewa na mashehe mbalimbali, ikiwa ni pamoja na darsa vile vile za kutafsiri Quran kalamullahi azza wa jalla. Hakika ilikuwa ni msimu pekee, ni msimu wa khairi, na tunaamini wengi tumejitahidi katika kufanya khairi. Imebaki kuendelea kumwomba Allah azza wa jalla ataqabbal khairi mbalimbali tulizozifanya na atupe thabati na kudumu kwenye khairi. Faqad kana salafu rahimahumullah ta'ala yasaluna Allah ta'ala 6 ashhurin ba'da Ramadan an yataqabbala minhum. Wema waliotangulia miezi 6 baada ya Ramadhan walikuwa wanamuomba Allah azza wa jalla ataqabbal ibada walizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ja'alani Allahu wa iyyakum min almaqbulin. Tumesoma aya ya 249 min surati al-Baqara, ambapo leo darsa yetu itaanzia hapa, lakini kwa picha ya mukhtasari aya za mwisho mwisho kabla ya aya hii ya leo, ili tuunganishe maneno. Tulianza kuzungumzia habari za wana wa Israeli ambapo walipitia katika kipindi cha kudhalilishwa na kupigwa vita, kupoteza vizazi vyao na watoto wao, mpaka wakatamani wampate mfalme ambaye atawaongoza kwenda kupigana na adui yao kupitia mtume aliyetumilizwa kwao na Allah azza wa jalla. Allah akawaletea mfalme. Mfalme mwenyewe anaitwa Talut, Sauli kama sijasahau jina lake Kilatini. Allah azza wa jalla akamsapoti mfalme huyu kwa kumpa ishara mbalimbali zinazoonyesha kwamba yeye kweli ni mfalme aliyeteuliwa na kuletwa kwa Banu Israil kwa amri ya Allah azza wa jalla. Na miongoni mwa alama kubwa alizopewa ni kuwarudishia sanduku ambalo ndani yake kulikuwa kuna utulivu na mabaki ya vitu vilivyoachwa na mtume wa Allah Musa na mtume wa Allah Harun.
Kweli Banu Israila wakaamini kwamba huyu ni mfalme na ndiye ambaye tutaongozana naye kwenda kupambana na adui. Kwa hiyo baada ya mukhtasari huu tuje sasa kwenye aya ambayo tumeisoma leo. Awali kama ilivyo kawaida tupate tafsiri kwa mukhtasar. Falamma fasala Talut biljunud, mara baada ya mfalme Talut alipoondoka na jeshi anakwenda vitani sasa. Qala, akasema Talut kuambia wanajeshi aliyoongozana nao, inna Allaha mubtaliikum binahar, hakika Allah atawatahini nyinyi kwa mto wa maji. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa maji ya mto huo huyo si katika mimi, hatakuwa katika jeshi langu. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatakula au hatakunywa kwenye maji ya mto huo, fa innahu minni, huyo atakuwa pamoja nami. Kilichotokea, Allah anasema waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye hatakunywa katika maji ya mto huo atakuwa pamoja nami. Illa man ikhtarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa yule ambaye atakunywa kitanga kimoja cha mkono wake. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, lakini wengi baada ya kufika kwenye huo mto wakanywa yale maji isipokuwa wachache. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'a, baada ya kuvuka mto Talut pamoja na wale waliokuwa pamoja naye, qalu, wakasema baadhi yao, la taqata lana alyawma bijalut wa junudihi, leo sisi hatuna nguvu ya kupambana na Jalut pamoja na jeshi lake. Jalut wanamuita Goliati. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wanayaqini kuwa watakutana na Allah azza wa jalla, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni majeshi mangapi yaliyokuwa machache lakini yameyashinda majeshi yaliyokuwa mingi na idadi kubwa, biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Wallahu ma'as sabirin, na Allah yuko pamoja na wale waliojipamba na subra. Aya hii inatupa picha kamili ya kile ambacho kilianza kujiri kwenye safari ya kuelekea vitani. Tukumbuke hawa Banu Israila ndio wale ambao waliomba wakiwa na kiu, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Kama tunakumbuka vizuri haya yaliyopita, walimwambia mtume wao ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee mfalme ambaye tutashirikiana naye tupigane jihadi katika njia ya Allah azza wa jalla. Qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, Mtume akaonyesha wasiwasi wake kwamba jamani, nyinyi si mnaweza kuacha hii amri ya kupigana pale ambapo itafaradhishwa juu yenu? Qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, wakasema kwa nini tusipigane ili hali tumetolewa kwenye miji yetu, wameuliwa watoto wetu. Huko kwenye aya hiyo Allah akakwambia falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum, walipofaradhishiwa vita wengi waliikataa hiyo amri isipokuwa wachache. Sasa hapa kwenye safari ya kuelekea vitani, ambapo aya ya 249 aya leo tunasimuliwa, tunaona jinsi gani walimeguka wakabaki wachache walioshiriki kwenye vita, misdaqan liqauli llahi ta'ala falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Turudi kwenye aya hii, falamma fasala Talut biljunud, ay lamma kharaja Talut biljaysh وانفصل عن بيت المقدس وجاوزه. ومعنى mfalme Talut au Sauli alipotoka na jeshi akavuka Baitul Maqdis, anaelekea kwenye uwanja wa vita wa kupambana na adui. Falamma fasala Talut biljunudi, Talut mfalme huyu wa Banu Israil alipotoka na jeshi, na kilikuwa ni kipindi cha jua kali, joto limekolea kweli kweli, na maji waliokuwa wameyabeba waliona kabisa kwa hii safari haya maji yatakuwa ni machache. Kwa hiyo wakamuomba mfalme Talut kwamba kama tutapata namna ya kupata maji ya ziada basi itakuwa vyema. Talut akawaambia, akasema Talut wakati ameanza safari na wameleta hili ombi, inna Allaha mubtaliikum binahar, msiwe na haraka jamani, Allah atakupeni mtihani kwa mto. Huku tunakokwenda mbeleni tutakutana na mto, na huu mto ni mtihani wa Allah juu yetu. Na mto huu anasema ni mto ulioko Palestine au upo baina ya Palestine na Urdun na Jordan. Ni mto maarufu, watu wa maeneo hayo wanaojua mto huu. Qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Talut akawaambia mnahitajia maji, lakini huku tunakokwenda tutavuka mto na mtakuwa mna kiu sana. Tambueni kwamba yale maji tutakayoona mtoni ni mtihani wa Allah azza wa jalla juu yetu. Ni kipindi ambacho mtakuwa mna kiu, mnahitajia kunywa maji, lakini ili tufaulu mtihani kuna maelekezo. Lakini kwa sasa tambueni kwamba tukikutana na mto huo mjue tumekutana na mtihani. Qala Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanazuoni Ibn al-Jawzi anasema wa wajhu al-hikma fi ibtilaihim, na sababu au hikma ya Allah azza wa jalla kuwapa mtihani wa huu mto wa maji, an ya'lama Talut, ni ili Talut ajue man lahu niyatun fil qitali minhu wa man laysa lahu niyya, ni nani ambaye hasa ana nia ya kuingia vitani na ni nani ambaye hana nia ya kuingia vitani, kwa sababu haya maji ya mto ndiyo yatakao au yatakao yatofautisha watu. Watakaofaulu mtihani ni maana hawa ni wakwenda vitani, watakaofeli mtihani wa maji ya mto huu, hawa maana yake hawana nia za dhati kuingia vitani. Qala al-Imam ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam ar-Razi anasema kana mashhuran min bani Israil, ilikuwa ni jambo linalojulikana kwa Bani Israil annahum yukhalifuna al-anbiya wal muluk, kwamba wao siku zote wanapenda kupingana na manabii wa Allah na mitume na wafalme kadhalika, ma'a dhuhuri al-ayati al-bahira, pamoja na kwamba hao mitume labda watakuja na miujiza iliyo wazi kwamba wao ni mitume wa Allah, maelekezo ya Allah ni moja mbili tatu, lakini Bani Israili ilikuwa ni kawaida kupingana na mitume. Farada Allah ta'ala idhara alamatin qabla liqa'i al-adu, kwa hiyo Allah azza wa jalla akataka kuidhihirisha alama kwa hawa Bani Israili kabla ya kukutana na adui, yatamayazu biha man yasbiru ala al-harbi wa man la yasbiru, ili iwe ni alama ya Talut kujua nani atavumilia safari hii ya vitani na nani hataweza kuvumilia. Lianna rujua, anasema Imam Razi, lianna rujua qabla liqa'i al-adu la yu'athiru kata'thirihi hala liqa'i al-adu, kwa sababu jeshi kupungua kabla ya kukutana na adui athari yake si kubwa kama jeshi linapopungua baada ya kukutana na adui. Kabla hamjakutana na adui, mkipungua inauma, lakini mtajua tujipange vipi. Ila mkiwa ndani ya vita, baadhi ya watu wakaanza kuwasaliti, hii inaumiza zaidi. Aidha anaeleza hikma nyingine, anna Allah ta'ala ibtalahu liyata'awwadu as-sabra 'ala ash-shada'id, lakini pia Allah akawaletea huu mtihani. Walikuwa wana kiu, wanahitaji kunywa sana maji, lakini wakapewa kipimo. Utakiona hiki kipimo kwamba atakayekunywa kiasi hiki huyu anafaa kwenye vita, atakayekunywa zaidi ya hapa huyu hafai. Kipindi ambacho kweli kiu zimeshtadi na wanahitajia maji, Allah akawapa mtihani huo. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa ma'na hadha al-ibtila, na maana ya mtihani huu, annahu ikhtibarun lahum, ni majaribio kwao yatokayo kwa Allah azza wa jalla. Faman dhaharat ta'atuhu fi tarki al-ma' ulima annahu muti'un fima 'ada dhalik, yule ambaye ataupita mtihani na atakuwa mtiifu kwa kuacha kunywa maji mengi, hii ni alama kwamba huyu hata amri nyingine atakazopewa atakuwa mtiifu. Na katika vitu vya msingi sana jeshini ni utii. Jeshi ambalo halina utii ni ngumu sana kufaulu. Kwa hiyo wakaanza kupewa mtihani huu kabla ya kukutana na adui. Atakayeweza huu mtihani ni ishara kwamba maelekezo yoyote atakayopewa atayaweza. Waman ghalabathu shahwatuhu, yani fil ma wa asa al-amra fahuwa fil isyan fi shadaid ahra. Lakini yule ambaye ataasi amri hii akafuata matamanio yake akanywa maji mengi, huyu ina maana hata anapopewa maelekezo wakati wa shida atakuwa mgumu sana kufuata hayo maelekezo. Qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Talut akawaambia Allah atakupeni mtihani wa maji ya mto. Tunakwenda huko mbeleni, tutakutana na mto. Tayib, Talut huyu alikuwa ni mfalme, hakuwa mtume. Sasa aliujuaje huu mtihani alafu wenzake wasiujue? Sababu mfalme haletewi wahi, wahi unashuka kwa mitume. Kupitia aya hii siri ambayo Talut amewapa wanajeshi, inna Allaha mubtaliikum binahar. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi, hii ni ishara kwamba Talut alikuwa ni mtume, lakini wengine wakasema hapana, huyu alikuwa ni mfalme kama Qur'ani inavyoeleza, na yeye amelijua hili la mtihani kwa sababu ameelezwa na mtume aliyekuwepo wakati huo kama kiongozi wa jeshi. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi, lakini huko mbeleni mtapewa mtihani 1, 2, 3, 4, 5. Wa hadha huwa al-aqrab ila siha, wallahu a'lam. Qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Talut akawaambia watu wake, jamani, Allah atakupeni mtihani wa maji ya mto. Na mtihani kweli unachukua maana ya mtihani pale ambapo umekatazwa kufanya kitu na una uwezo wa kukifanya. Huu unakuwa ni mtihani uliokamilika kwenye maana ya mtihani. Usifanye hiki na uwezo wa kufanya unao, na inawezekana hicho kitu kwako kufanya ni chepesi sana. Kwa hiyo ukiweza kujizuia umefaulu. Allah Azza wa Jalla amekataza zinaa. Sasa tuna watu wa aina mbili. Wa kwanza ana macho yake mawili, anawaona wanawake, mzima, sio mgonjwa, inawezekana ni handsome boy, wanawake wanajileta wenyewe, lakini akasema a'udhu billah, Allah aniepushe na balaa hili. Huyu ni tofauti na yule ambaye labda kipofu haoni au ana maradhi, lakini pia hakuna mwanamke anayemtaka. Huyu mtihani wake utakuwa hafifu, tofauti na yule ambaye ana uwezo wa kulifanya jambo lakini amekatazwa kulifanya. Hili kwake inakuwa ni mtihani. Akiufaulu alhamdulillah, akifeli amekula hasara. Ukija ndani ya Qur'an, na mfano huu huwa tunautoa sana, katika vitu ambavyo Allah amewaharamishia wale waliohirimia ibada ya haji au umra ni pamoja na kuwinda wale wanyama wa kuwindwa, kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, unachinja wale sio viwindwa. Lakini kina digidigi, ndezi, swala, sijui wanyama gani ni haramu. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah Azza wa Jalla anatueleza mtihani aliyowatahini Waislamu kwenye nukta hii. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil-ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum. Allah ameharamisha mtu aliyehirimia kuua kiwindo, hata kuwinda pia. Kisha Allah akamwambia waumini, la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Kwenye katazo hili Allah atawapeni mtihani wale wanyama wa kuwindwa wakati ambao mmeharamishiwa kuwawinda na kuwaua, watakuwa wanakuja nje nje kabisa, kiasi ya kwamba unaweza kumkamata kwa mkono au kurusha mkuki ukamkamata. Lakini siku za kawaida utakataa kweli kumuwinda. Siku ambazo ni halali kuwinda utakwenda kumfuata huko. Siku ambazo ni haramu yuko karibu. Huu ni mtihani. Allah anasema liya'lama Allah man yakhafuhu bilghaib. Allah anafanya hivi ili ajue nani anamuogopa. Kuna wale watu wanaitwa ashabu sabt, wale nao walipewa mtihani, waliharamishiwa kuvua siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ikawa inakuwaje? Samaki wanakuja mpaka maji madogo wamwaga hivi. Lakini siku za kawaida watakwenda huko maji marefu, deep sea, na inawezekana wasiambulie kitu. Siku ya Jumamosi mikizi, maji ya kwenye magoti inapiga mbizi. Wale walifeli kwenye huu mtihani, lakini mitihani ndivyo ilivyo. Allah ametukataza kufanya biashara yaum aljumaa baada ya adhana ya Ijumaa. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay'. Inawezekana nawe pia ukatahiniwa hapo, inaadhiniwa ndio fursa inaanza kufunguka.
Je, utafunga biashara ukaswali au utajipa udhuru kwamba leo nitakwenda kuswali sunni kwa sababu wanaanza khutba saa 7 kamili? Na wewe siku zote uswali sunni, unaswali hapa Mtendeni, lakini leo kwa sababu biashara imenoga unasema leo nitaswali sunni. Na ukishajifungulia mlango huu hata sunni hutaswali, labda uende msikiti mwingine Mbauda wanaoswali saa 7:30. Kwa hiyo mtihani waliopewa hawa mabwana kweli ulikuja kwenye kipindi ambacho wanahitajio kubwa sana la maji. Kiu imeshtadi, maji walionayo hayatoshi. Inna Allaha mubtaliikum binahar, Allah atakupeni mtihani wa mto wa maji, maji safi ambayo mnaweza kunywa. Faman shariba minhu, Allah anatuambia mtihani wao ulikuwa hivi kwa mujibu wa yale waliokuwa wanaelezewa na Talut. Faman shariba minhu, atakayekunywa katika maji ya mto huo. Tena angalia hii raha, waliambiwa kabla hawajafika kwamba kuna kuja mtihani 1, 2, 3, 4, 5, lakini binadamu na hasa binadamu wa aina hii Banu Israila ndio wakaidi zaidi. Maana hata sisi tuko humu mengi Allah akatwambia huu mtihani, huu mtihani, huu mtihani, lakini akitokea tunafeli. Si ndio sisi tusiwashangae hawa tu, sisi pia tumo. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah akatwambia haya sisi ndani ya Qur'an, tutakupeni mitihani mbalimbali, mitihani ya njaa, kufiwa, wakadha. Lakini ndio sisi tunaposibiwa na njaa subra hatuna, tunapofiwa subra hatuna. Kwa hiyo tusiwashangae hawa mabwana, bali na sisi tujitathmini kwenye mitihani yetu, tunafanya vizuri. Faman shariba minhu, yani mai hadha nahar, yoyote atakayekunywa katika maji ya mto huo, falaysa minni fala yashabni, huyo si katika sisi, asisuhubiane nasi. Atakayekunywa katika maji ya mto huo, falaisa minni, asisuhubiane nasi, bimaana atoke kwenye jeshi. Au falaisa minni, atakuwa anakwenda kinyume na kile ambacho tumepewa maelekezo tukitekeleze. Hii haina maana kwamba ametoka kwenye dini, hapana, bali ametoka katika utaratibu wa kufuata maelezo. Faman shariba minhu, atakayekunywa katika maji ya mto huo, falaisa minni, huyo si katika mimi, si katika jeshi langu, amekwenda kinyume na maagizo yangu. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatakunywa katika maji ya mto huo. Waman lam yat'amhu, yani waman lam yashrab minhu. Hapa imetumika lugha tofauti kama vile kuonyesha kuwa maji ni chakula, na imekuja baadhi ya nusus zenye maana hiyo kwamba maji yanaweza kusimama nafasi ya chakula, sababu hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaishi mpaka miezi miwili ndani ya nyumba yake hakuwashi moto. Akaulizwa Bi Aisha, alikuwa mnaishije? Akasema bil aswadain almau wat-tamr, tulikuwa tunaishi kwa vyeusi viwili, maji na nini? Maji na tende, ilikuwa ni chakula. Na maji ya Zamzam amesema alayhi salatu wassalam, ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, kwamba maji ya Zamzam ni dawa, lakini pia maji ya Zamzam ni chakula. Sasa ukipata tende na maji ya Zamzam, mashaallah, ni chakula kizuri sana. Lakini wanasema limetumika neno wa man lam yat'amhu ili kuonyesha kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ina misamiati mingi na inawezekana kuliko lugha yoyote duniani. Miongoni mwa lugha tajiri namba moja ni lugha gani? Lugha ya Kiarabu. Hivi kwenye Kiswahili tofauti na neno kunywa tutatumia lugha gani? Sema nimekunywa maji. Sasa tueleze kwamba umekunywa maji bila kutumia neno kunywa. Lipo lolote utakalotumia litakuwa lina maana ya ziada. Ukisema umefakamia maji, maana ulikuwa na kiu sana kwa mfano, ndio maana ukafakamia, au neno jingine lolote. Lakini hapa maji hayo hayo, lugha ya kwanza faman shariba minhu falaysa minni, lugha ya pili waman lam yat'amhu fa innahu minni. Na hizi zote zina maana ya kunywa. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa katika maji hayo kwa wingi, Huyu anatoka kwenye grupu letu. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatakunywa, fa innahu minni, fa innahu min jundi alladhina yuqatiluna ma'i, huyu atakuwa katika jeshi langu ambalo tutapambana tukiwa pamoja. Al-Imam Al-Qurtubi anatupa faida ya utajiri wa lugha ya Kiarabu. Anasema walam yaqul waman lam yashrabhu. Na hapa Qur'ani haijakariri neno lile lile kwamba waman lam yashrabhu, qala lianna min 'adati al-arab, kwa sababu kawaida Waarabu idha karraru shay'an an yukarriruhu bilafdhin akhar, sababu Waarabu mara nyingi wanapokariri kitu wanakikariri kwa kutumia maneno mengine. Qala wa lughatu al-Qur'ani afsahu al-lughat, na lugha ya Kiarabu hasa iliyotumika ndani ya Qur'an ni katika lugha fasaha zaidi. Waman lam yat'amhu, ala kulli hal, na yule ambaye hatakunywa katika maji hayo, fa innahu minni, huyo atakuwa pamoja nami, atakuwa katika jeshi langu. Kwa hiyo mtihani ni kati ya kunywa na kutokunywa. Ukinywa umepoteza sifa, usipokunywa una sifa ya kuwa katika jeshi la Talut. Nakumbuka wakati huo hawahitaji maji kama anasa, wana kiu kweli, jua ni kali na maji walionayo ni machache. Lakini hakadha mtihani wa Allah azza wa jalla uko hivyo. Mara nyingine Allah anaweza akakwambia kwa muda huu usitumie kitu hiki, hata kama ni halali. Mtiifu anatakiwa aache kutumia. Yani mfano tunapofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani au funga nyingine zozote, katika vitu ambavyo kawaida ni halali, lakini ukiwa umefunga inakuwa ni haram, ni mtu kukutana na ahli yake. Al-aslu ni halali, lakini unapokuwa kwenye mchana wa saumu hii inakuwa ni haramu. Ndio mtihani uliopewa huo. Kwa hiyo hapa ilikuwa mtihani usinywe, ukinywa maana yake umefeli. Tayeb. Isipokuwa palikuwa na kidirisha cha ruhusa kwamba unaruhusiwa kunywa lakini kiasi kidogo. Qala illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa itafaa kunywa maji kwa yule ambaye atakunywa kiasi kidogo. Ghurfa ni hiki kiganja, yani kiasi cha kiganja kimoja, hiki kibwiko kimoja cha mkono. Sasa fikiria mtu ana kiu alafu anywe maji kwa ujazo wa kiganja hiki, atatosha hayo maji? Hayatoshi. Bali baadhi ya wanazuoni wanasema ili funda moja ili au mkono mmoja huu ilikuwa ndio mtu anywe yeye mwenyewe, na hata kama farasi wake ana kiu ni hicho hicho kimoja. Sasa kinatosha kweli? Huu si utani huu, lakini huu ndio mtihani. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa itafaa na atakuwa mtu hajakwenda kinyume yule ambaye atachota maji kiganja kimoja na atakunywa maji hayo kwa ajili ya kumuondoshea kiu yake. Kwa hiyo ina maana atakayekunywa zaidi ya kiasi hiki, huyu anapoteza sifa. Ni moja kati ya mawili, ima usinywe kabisa, au kama utahitajia ni kiasi cha mkono mmoja au kiganja kimoja. Huu mtihani mimi na wewe tutaweza? Una kiu alafu unaambiwa unywe maji kidogo hivi, kitanga kimoja yenyewe wanaita hiki. Allah anatuambia kilichotokea, fasharibu minhu, yani falamma wasalu ila an-nahr, walipofika kwenye mto, fasharibu minhu, wakanywa kwa wingi tena katika maji ya huo mto. Ay falamma wasalu ila an-nahr inkabbu ala al-ma wa afratu fi shurbi, walipofika pale mtoni kiu ile imeshtadi, wakayavamia yale maji wakanywa vya kutosha, kama vile wamesahau maelekezo. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Yani illa adadan qalilan minhum sabaru ala al-'atshi wal-har waktafau bi ghurfati al-yad, isipokuwa wachache walivumilia juu ya kiu na joto kali, na wale waliokunywa katika hao wachache walikunywa kwa kile kitanga kimoja tu kama walivyopewa maelekezo. Jeshi lote alilotoka nalo Talut, wameeleza ahlul ilm, ilikuwa takriban watu 80,000 au watu 70,000. Ilikuwa idadi kubwa mashallah. Lakini walipofika kwenye huu mto, idadi kubwa zaidi wakafeli, waliofaulu ikawa ni idadi ndogo. Qala Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fi adad al-qalil alladhina lam yashrabu illa ghurfa qawlani. Na hawa wachache ambao walifaulu huu mtihani, waliokunywa maji kiasi ya kitanga kimoja, walikuwa ni wangapi? Anasema kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, annahum 4000, ni kwamba waliosalia wakafaulu mtihani walikuwa watu 4000 tu, kati ya watu wangapi? 70,000 au 80,000, wakabaki 4000. Hatari, wengi wamefeli. Waqila, na pamesemwa hata sio 4000, ni 313 rajulan, ni watu 313, hata 1000 hawafiki waliofaulu mtihani. Imekuja riwaya nyingine kwamba ni watu 313, wa huwa sahihu, na hii idadi ya pili ndio sahihi, wala sio 4000, ni 313 kutoka imma 70,000 au 80,000. Mtume alayhi salatu wasallam aliwaambia masahaba zake katika vita vya Badr, antum bi'iddati ashabi Talut yawma liqa'i Jalut, nyinyi idadi yenu ni kama idadi la jeshi la Talut alipokwenda kupigana na Jalut siku ya Badr. Na Waislamu kwenye vita vya Badr walikuwa wangapi? Ha? 313 ndio hii jamani. Kwa hiyo anasema hii kauli ndiyo kauli sahihi kwa mujibu wa hii dalili, antum bi'iddati ashabi Talut yawma liqa'i Jalut, idadi yenu nyinyi leo masahaba katika vita hivi vya Badr ni kama idadi ya jeshi la Talut alipokwenda kupigana na Jalut. Wanasema wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala, wa fi hadha anna akthara ibadillah la yunafidhu amra Allah. Hii inatupa funzo kwamba waja wengi katika waja wa Allah si wepesi kutekeleza maagizo ya Allah. Kwenye hili jeshi peke yake idadi iliyomeguka ni kubwa zaidi kuliko idadi iliyobaki kwenye jeshi tu, sio wanadamu wote. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. روى الإمام أحمد والدارمي عن عبد الله بن سلام قال، أنا سيدنا عبد الله بن سلام، قعدنا نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فتذكرنا. Anasema tulikaa kundi la masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam, tukawa tunakumbushana mambo ya kheri. Faqulna, tukasema, law na'lamu ay al-a'mali ahabbu ila Allah ta'ala la'amilna, lau tungelijua amali ambayo Allah anaipenda zaidi tungeifanya hiyo. Allah akateremsha suratu Saf, sabaha lillahi, bwana Mtume akaisoma mpaka mwisho. Qala Abdullah ibn Salam faqara'aha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta khatamaha, bwana Mtume akaisoma sura mpaka akaimaliza. Na katika yale yaliyomo ndani ya sura, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Na hiki ndicho alichokifanya hawa Banu Israili. Walikuwa wanatamani vita, wanatamani jihad, na mtume wao akawaonyesha wasiwasi, jamani, nyinyi mkifaradhishiwa jihadi mtaweza? Qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Kilichotokea ndio hiki, falamma kutiba alayhim alqital tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidhalimin. Wal ayatu inkarun liman yaqulu qawlan wala yaf'aluhu au ya'idu wa'dan wala yafi bihi. Na aya hii mpaka hapa inakemewa kwa yule ambaye anasema jambo lakini halitekelezi, au anaahidi kitu lakini hatekelezi ahadi aliyoitoa. Kwenye hili tukio walitamani vita, umefika wakati wa vita, masharti yakawashinda.
Kitu ambacho walitamani wenyewe, walitaka wenyewe, walisema wenyewe, lakini wakaenda kinyume na kile ambacho wamekisema. Kwa hiyo ni onyo hili pia kwa Uislamu, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wayazingatie haya. Sote sisi jamani tumechukua ahadi kwa Allah. Sote tumechukua ahadi kwa Allah azza wa jalla. Ahadi ya nini? Ahadi ya utiifu. Sote kabla hatujazaliwa Allah ametuchukua kwenye mgongo wa baba yetu Adam, akatuuliza swali, alastu bi rabbikum? Tukasema nini? Bala, mimi sio Mola wenu mlezi ninayetakiwa kunitii na kuniabudu. Tukamwambia wewe ni Mola wetu mlezi, tutakutii na tutakuabudu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Ndio maana imekuja katika hadithi kwamba Allah azza wa jalla atamuuliza mshirikina yawm alqiyama, wakati anatiwa kwenye adhabu, anaingizwa motoni, ataambiwa lau ungelikuwa unamiliki dunia na vilivyomo ndani yake, ungekuwa tayari kutoa fidia ili usalimike na adhabu. Atasema naam. Allah atamwambia nilitaka kwako kitu kidogo, lakini hukunifanyia. Nilitaka uniabudu mimi bila kunishirikisha, na hilo ulilikubali, lakini hukufanya. Kwa hiyo ahadi hiyo pia tumeichukua, tuitekeleze ahadi hiyo. Allah azza wa jalla anawataja kwa lawama wale ambao waliahidi kufanya mambo lakini hawajatekeleza, au wale ambao wanasema mambo lakini matendo yao ni kinyume na vile ambavyo wanasema. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alayhim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Hata katika umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam walikuwepo watu wa sampuli hiyo, wanatamani kitu fulani, wanatamani kitu fulani, kinapofaradhishwa wao ndio wa kwanza kurudi nyuma. Kilichotokea kwenye vita hii aliyokwenda kupigana Talut kinafanana na kile kilichotokea katika vita vya Badr. Waislamu hawakuwa 313, walikuwa zaidi ya hapo, lakini wanafiki kumbe pia walikuwepo. Walipoona upepo ni upepo wa vita, wengi wakajimega, wakabaki wale Waislamu ambao nia zao ni nia safi. Wahakadha, katika alama ya mu'min ni kutekeleza kile alichokisema, ni kutekeleza kile alichokiahidi, tofauti na mnafiki. Mnafiki akiahidi hatekelezi, na akisema pia anadanganya. Ayatul munafiqi thalathun: idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Kwa hiyo Muislamu unapoahidi tekeleza, unaposema sema ukweli. Kwa hiyo hapa Bani Israila kwa kweli wamekwama na wamefeli mtihani huu. Fasharibu minhu illa qalilan minhu, wengi wakanywa isipokuwa wachache ndio wametosheka na kile kitaka kimoja cha maji, wakawa wana sifa sasa za kuingia vitani na mfalme Talut. Na tumesema hao wachache ala sahih ni 313 idadi ya jeshi la Mtume alayhi salatu wasalam katika vita vya Badr. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ah, ay falamma abara Talut an-nahra, falamma jawazahu Talut alipovuka ule mto, huwa yeye, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye ambao ndio wale wachache 310 na kitu. Walipovuka mto sasa wakaona jeshi la adui.
Allah hapa anataka kutueleza yale walioyasema. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu, alipovuka mto Talut pamoja na wale walioamini wakiwa pamoja na yeye. Wameeleza baadhi ya ahlul ilmi, lam ya'bur ma'ahu illa al-muti', waliovuka mto ni wale waliotii amri. Kwa hiyo hawa wengi wakabaki ng'ambo ya pili, wale wachache ndio waliovuka, na uwanja wa vita ilikuwa ni baada ya kuvuka mto. Lakini wameeleza pia baadhi ya ahli ilmi, hata wale ambao walikunywa walivuka pia, ila hawakushiriki kwenye vita. Falamma jawazahu, alipovuka mto, huwa yeye Talut, walladhina amanu ma'ahu, pamoja na wale walioamini wakiwa pamoja naye, qalu, wakasema, la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi, leo hatuna nguvu, hatuna namna wa kupambana na Jalut pamoja na jeshi lake. Sasa kina nani waliosema haya maneno? Sababu tunaona 310 na kitu ndio waliokuwa na imani thabit, mtihani wa kunywa maji wakauvuka vizuri, wakavuka ng'ambo ya pili. Lakini mbona inaonekana haya maneno ni tofauti na imani ile thabit? Qalu la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi, walipoona jeshi la Jalut ambaye tumesema anaitwa nani Kilatini? Goliati. Qalu, wakasema la taqata lana al-yawma, hatuna nguvu leo, bijalut wa junudi, ya kupambana na Jalut na jeshi lake. Ay la qudrata lana al-yawm bijalut wa junudihi la shidda, leo hatuna namna. Jinsi walivyokuwa na nguvu hawa na walivyokuwa wengi. Nafikiria kweli kama watu walikuwa 70,000 wala 300,000 na kitu, ni wachache sana. Kwa hiyo wakati ya uoga kwamba leo hatuwezi kupambana na Jalut pamoja na jeshi lake. Kina nani wamesema haya maneno katika hili jeshi? Qala Ibn al-Jawzi wakhtalafu fi al-qa'ilina lihadha ala thalathati aqwal. Kina nani waliosema? Wanazuoni wamekhtalifiana juu ya kauli tatu, kwa sababu siku zote Waislamu pamoja na maandalizi ya jeshi, mazoezi, silaha, lakini idadi sio kitu cha kuzingatia sana kwenye mapambano. Sisi tunapigana kwa kutegemea vile vile taufiki ya Allah Azza wa Jalla. Waislamu katika vita vya Badri walikuwa wachache kuliko makafiri, takriban mara tatu makafiri, lakini Waislamu walifanya vizuri, walinusuriwa na Allah Azza wa Jalla. Na tunapoingia vitani ni moja kati ya mawili, qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn, imma shahada wa imma aywa an-nasr. Ukifa unakufa shahidi, ukirudi unarudi na ngawira. Na katika vita vya Hunain Waislamu walikuwa wengi kuliko maadui. Hii ikawaghuri baadhi ya masahaba walipoona jeshi la adui idadi yao ni ndogo, wakasema baadhi yao, lan nughlaba al-yawma min qilla, kwa idadi leo hatutashindwa. Na ndio siku walioshindwa, walipigwa mpaka wakatawanyika. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allah aliwafunza kwamba nyinyi cha kuzingatia sio idadi, ni imani yenu, na muombe nusra kwa Allah azza wa jalla, mfuate utaratibu mliopewa na Allah azza wa jalla. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina, baadaye wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha. Allah kawasamehe hilo, lakini lilikuwa ni kosa. Kwa hiyo hawa waliogopa nini? Inaonekana walichoogopa ni ile jeshi kubwa, labda na silaha walizoziona zilizopo kwenye jeshi la adui. Lakini mtu aliyekamilika katika imani hatii hofu kwa hili. Lakini cha msingi, kina nani waliosema haya maneno kwenye hili jeshi? Kuna kauli tatu za wanazuoni.
Kauli ya kwanza, annahum alladhina sharibu akthar min ghurfa, wakasema hawa ni wale ambao walikunywa zaidi ya kitanga kimoja. Fa innahum sarafu wa lam yashhadu wa kanu ahla shakkin wa nifaq. Hawa waliondoka, lakini labda jeshi walikuwa wanaliona. Kwa hiyo wakasema haya maneno, la taqata lana al-yawma bijaluta junudi, kama tunazuiwa kunywa maji tutapata nguvu ya kupambana na Jalut, wacha tunywe, na huko vitani hatwendi, hatutaweza kupambana naye tukiwa madhaifu sampuli hii. Alqaulu thani, kauli ya pili waliosema haya maneno wanasema alladhina qallat basairuhum min almu'minin, ni wale wale kati ya 310 na kitu, lakini ni wale ambao maarifa yao na elimu yao kidogo ilikuwa iko chini, hawakuwa madhubuti hivyo. Kauli ya tatu wanasema alladhina jawazu ma'ahu inma qala dhalika ba'dhum li ba'd, wanasema hapana, ni wale wale 313 wao kwa wao walikuwa wanaambiana wao kwa wao kwamba jamani, wanajeshi kwa idadi hii tutawaweza kweli? Kwa hiyo walikuwa wanaambiana wao kwa wao bila ya kujali kwamba mwenye elimu ndogo au mwenye elimu kubwa. Wadhahir, hii kauli ya mwisho ndiyo kauli sahihi. Qalu, wakasema, yani jeshi la Talut wakiambiana wao kwa wao kwa tathmini ile ya kawaida, la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi, leo hatuna nguvu sisi ya kupambana na Jalut na jeshi lake. Na kauli hii ndiyo kauli ambayo ameitia nguvu Ibn Jarir al-Tabari pamoja na Ibn Ashur rahimahumullahu ta'ala. Qala Ibn Ashur, anasema Ibn Ashur, waqad dalla qawluhu fasharibu minhu, maneno ya Allah aliposema fasharibu minhu, wakanywa, haya maneno yanaonyesha ala qillati sabrihim wa annahum laysu bi ahli limuzawalati alhurub, subra yao ilikuwa ndogo na pia hawakuwa na sifa za hivyo za kupambana na adui. Walidhalika lam yalbathu an sarra'u ba'da mujawazati an-nahri faqalu la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi. Ndio maana baada ya kuvuka mto yakawatoka haya maneno kwamba leo hatuna nguvu ya kupambana na Jalut na jeshi lake. Fayahtamilu, anasema Ibn Ashur, inawezekana anna dhalika qaluhu lamma ra'au junud al-a'da, waliyasema haya baada ya kuona jeshi la adui. Wayahtamil annahum kanu ya'lamuna quwwata al-adu, na inawezekana jeshi walikuwa hawajaliona, lakini walikuwa wanajua adui wanakwenda kupambana naye nguvu zake ni kubwa kiasi gani. Wakanu yusiruna al-khawf, lakini pia walikuwa na hofu katika nyoyo zao. Falamma iqtaraba al-jayshan lam yastati'u kitmana ma bihim, majeshi yalipoonana wakashindwa kujizuia kuyasema yale yaliyopo katika nyoyo zao. Kwa hiyo dhahiri walikuwa wanakauoga jinsi wanavyojua umadhubuti wa jeshi la adui. Kwa hiyo yakawatoka haya kibinadamu, la taqata lana al-yawma bijaluta junudi. Baadhi tu katika wale 313 yakawatoka hawa. Kundi jingine likawapa nasaha, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wanayaqini. Wa huna adh-dhannu bimaana al-yaqini, hapa imetumika neno dhana kwa maana ya yaqini kabisa, na matumizi ya dhana kwa maana ya yaqini imetumika sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Wa dhanna annahu al-firaq, akawa na yaqini kwamba hii ndio ntolee, ndio naiaga dunia. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Kwa hiyo wadhanna annahu al-firaq sio dhana ile ya dhana tunayotambua, bali hii ni dhana kwa maana ya yaqini. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Kwa hiyo qala alladhina yadhunnuna, qala alladhina yuqinuna annahum mulaqu Allah biliqa'i Allah, wakasema kati ya wale wanajeshi walipowasikia wenzao wakisema leo tutakuwa na namna na nguvu kweli za kupambana na Jalut, wale wenye yakini madhubuti. Na taban kwenye watu wawili watatu lazima itakuwa yakini zao ziko tofauti na umadhubuti wa imani pia uko tofauti, hata kama wote ni waumini, wote ni Waislamu. Jinsi tulivyo hapa msikitini, yakini zetu zinatofautiana kwenye daraja, kama ambavyo imani zetu pia zinatofautiana kwenye daraja. Inaweza kutoka neno linaloonyesha udhaifu wa yakini yako, mwenzako mwenye yakini madhubuti akakupa nasaha.
Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wanayaqini kwamba watakutana na Allah, katika namna ya kuwakumbusha ndugu zao juu ya uwezo wa Allah na kudra ya Allah, wakamwambia kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah, yani kam min jama'atin qalila mu'minatin sabira. Wa kam hadhihi qalu lilkhabar wa laysa lilistifham, kam alkhabariya hii kam maana yake ni ngapi? Lakini Waarabu wana kam kadhaa. Miongoni mwa maana ya kam ni kuuliza idadi, lakini katika maana za kam ni kueleza wingi wa idadi. Sawa sawa, unaweza kumwambia mtu kam nasahtuka, ni mara ngapi nimekunasihi. Hapa huulizi mara, unakusudia nimekunasihi mara nyingi. Alikadhalika hata Kiswahili hilo lipo, mara ngapi nimekukanya. Wanataka akwambie mara tano. Hapa maana yake nimekukanya mara nyingi, lakini wewe hukanyiki. Kwa hiyo hii kam inaweza ikauliza kukusudia mara, na inaweza ikauliza au inaweza ikatumika kueleza mara nyingi. Kam min fi'atin qalilatin, ni makundi machache mengi. Ghalabat fi'atan kathira, yameyashinda makundi makubwa, makundi mengi, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Ay kam min jama'atin qalilatin mu'minatin sabira ghalabat biidhnillahi wa amrihi jama'atan kathiratan kafiratan baghiya, ni makundi mengi ya Waislamu wenye imani, wenye subra, pamoja na uchache wao wameyashinda makundi yenye idadi kubwa ya makafiri waliochupa mipaka. Qala al-Imam ar-Razi, al-Imam ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema al-muradu minhu, muradi wa maneno haya, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah, taqwiyatu qulubi alladhina qalu, ni kuwatia nguvu, kuwatia moyo wale waliosema la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi, leo hatuna ubavu wa kupambana na Talut na jeshi lake. Kwa hiyo haya maneno kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah yamekuja kuwatia moyo wale ambao walianza kutia uoga na hofu. Wal maana, na maana inayokusudiwa, annahu la ibrata bikathrati al-adad, kinachozingatiwa sana sio idadi, inma al-ibra bita'yid al-ilahi wan-nasr as-samawi. Ibra ni kupata support, kuungwa mkono na Allah mwenyewe na kupata nusra itokayo mbinguni. Ndio maana tunasisitizwa ndani ya vita tuwe na imani hiyo madhubuti na tuamini kwamba tunapambania dini ya Allah, Allah atatupa nusra azza wa jalla. Fa idha ja'at ad-dawla fala madarra fi al-qilla wal-dhilla, wa idha ja'at al-mihna fala manfa'a fi kathrati al-'adad wal-'udda. Kwa hiyo Muislamu hazingatii idadi, anachozingatia nini atafanya ili apate nusra itokayo mbinguni, nini atazingatia ili watu wapate ta'yid, support itokayo kwa Allah azza wa jalla. Qala al-Imam al-Qurtubi, anasema al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, hakadha yajibu alaina nahnu an naf'al, hivi ndivyo ambavyo nasi inatupasa tufanye. Vipi yani? Aliposema hivi ndivyo ambavyo na sisi inatupasa tufanye, kuzingatia maelekezo ya Allah na kusubiri nusra kutoka kwa Allah azza wa jalla. Na Allah ametupa maelekezo kwa namna gani tutapata nusra yake. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, khalas, jumla qasira. Mkimnusuru Allah, Allah naye atawanusuru. Allah tunamnusuru vipi? Kumnusuru Allah ni kuinusuru dini ya Allah, ni kufanyia kazi maelekezo ya Allah. Na tutakuja kuona baada ya vita kuanza nini kilitokea. Hawa wachache waliofuata maagizo ya Allah kwa kuacha kunywa maji kwa wingi kwenye ule mto, Allah kawapa nusra, liannahum ata'u Allah.
Kwa sababu wamemtii Allah azza wa jalla. Hakadha yajibu alaina an naf'al, hivi ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tufanye. Kisha akataja hadithi ya Abu Darda baada ya mazungumzo marefu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema, innama tuqatiluna bi'a'malikum, nyinyi mnapigana na maadui kupitia matendo yenu, kuanzia matendo ya moyo al-iman, lakini vile vile matendo ya aljawarih, zile ibada ambazo tunazifanya. Kuna hadithi inashangaza sana ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema hal turzaquna wa tunsaruna illa bidu'afaikum, hivi hamjui kwamba nyinyi mnaruzukiwa na mnanusuriwa na Allah azza wa jalla kupitia wale wanyonge walio pamoja nanyi. Bimaana tunapoishi vizuri na wanyonge tukawafanyia ihsan, inakuwa ni sababu ya kupata nusra ya Allah azza wa jalla. Tunapokuwa waadilifu na wale ambao wanaonekana ni wadhaifu kati yetu, tukaacha kuwadhulumu tukawapa haki zao, ni sababu ya kupata nusra ya Allah azza wa jalla. Yani mara nyingine inawezekana nyumbani kwako maisha yako yanakwendea vizuri ni kwa sababu ya mke na watoto. Hawa ni wadhaifu, hawezi kutoka na kutafuta. Kwa hiyo usijione kwamba mimi kwa nguvu zangu ndio maana napata. Hapana, hal turzakuna wa tunsaruna illa bidu'afaikum. Na mara nyingine Allah anaturuzuku kwa sababu ya wanyama madhaifu, hawawezi kwenda kufanya kazi, inanyesha mvua, ardhi inapata rutuba, nyasi zinatoka, mazao pia yanatoka, sisi tunaishi na wao wanaishi. Hal turzakuna tunsaruna illa bidu'afaikum. Na mara nyingine Allah anatunyima, anawapa wao. Tunaona jamani, siku hizi umekwenda kupalilia, unaondoa nyasi ili mahindi yastawi, ukija baada ya wiki nyasi zimestawi zaidi kuliko mahindi. Nyasi chakula cha wanyama, mahindi ndio unakula wewe binadamu. Na mvua inaponyesha nyasi zinamea hata bila ya kulimwa, ni chakula kile cha viumbe. Allah anawaruzuku kwa njia nyepesi, lakini sisi wakaidi tunapata tabu, mbolea kila aina, mbegu kila aina, mwisho wa siku tunakula huu, sababu huenda kuna sehemu tumekaza, Allah naye akatukazia. Hal turzaquna wa tunsaruna illa bidu'afaikum. Kam min fi'atin qalilatin, tumalizie kwa haraka haraka, ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni makundi mengi machache yenye imani na subra, kwa idhni ya Allah na amri yake yamepata ushindi dhidi ya makundi yenye idadi kubwa yaliyokeuka maagizo ya Allah azza wa jalla. Wallahu ma'as sabirin, na Allah yu pamoja na wale wenye kusubiri, anawanusuru, anawapa taufiki, anawaunga mkono. Yahtamil, inawezekana haya maneno yakawa ni mwendelezo ya maneno ya wale waliokuwa wanatoa nasaha. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Na inawezekana ikawa ni hitimisho la Allah mwenyewe kwamba baada ya kutaja nasaha walizopewa hawa walioanza kubabaika na wale wenye yakini, Allah akasema katika kusapoti hili, wallahu ma'as sabirin, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Bi maana jipambeni na subra kwenye hii vita, Allah atakuwa pamoja na nyinyi, Allah atawanusuru, Allah atawapa taufiki, Allah atawapa izza, Allah atawapa ushindi. Na maia iliyokusudiwa hapa wanasema ahlul ilmi ni maia khassa, yani ni ule upamoja special maalum, sababu Allah, upamoja wa Allah na waja wake wanasema umegawanyika sehemu mbili, ule upamoja wa Allah kuwajua waja wake, alafu kuna ule upamoja Allah kuwanusuru waja wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Allah yuko pamoja nao, bi maana anawajua anachokifanya. Lakini Allah anaposema yuko pamoja na wacha Mungu, yuko pamoja na watu wa kheri, yuko pamoja na wale waliofanya ihsan, sasa huu ni upamoja special, maana Allah anawanusuru, anawapa taufiki, anawapa izza, anawapa utukufu, na ndicho kilichokusudiwa, wallahu ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wale wenye subra. Vita haijaanza. Haya ni yale ambayo yalijiri watu wakiwa njiani wanaelekea vitani. Aya zinazokuja tutaona kile ambacho kimejiri katika uwanja wa vita, tutaona kile ambacho kimetokea. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida kubwa tunazopata Katika aya hii, anna akthar ibadillah la yunafidhu amra Allah, wengi katika waja wa Allah si wepesi kutekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla, bimaana wanaotekeleza ni wachache, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, wenye shukrani katika waja wangu ni wachache sana. I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache wenye kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kutekeleza maagizo na amri za Allah azza wa jalla. Aidan, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye aya hii, ahmiyatul yaqin wa annahu yahmilu al-insana ala sabri wat tahammul, umuhimu wa kuwa na yaqini. Na yaqini ni ile elimu ambayo haina shaka ndani yake. Hii inakuwa ndio yaqini, elimu ukijua kitu na ukakosa kabisa shaka ndani yake. Na hakika mtu anapokuwa na yaqini anaweza akaonekana kuwa ni mtu wa ajabu. Na hiki kitu tunakikosa sana. Vitu vingi sisi tunafanya kwa kujaribu jaribu. Mara nyingine hata tunajaribu kwamba wacha swali swali, sijui pepo ipo kweli, wacha tutakwenda kuona mbele ya safari. Makaa vile tunajaribu jaribu, hatuna uhakika pepo ipo au haipo. Sasa hii ni sababu ya kunyimwa jamani. Lakini unapokuwa na yaqini ni sababu ya kupata. Na kwa hakika unapofanya kitu kwa yaqini unaona matokeo. Unapofanya kwa kujaribu mafisha. Unapoambiwa labda ukifanya hiki utapata hiki, fanya kwa yaqini utapata. Lakini ukifanya kwa kujaribu hupati. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kuna kipindi nilikuwa katika mji wa Makka, nikawa nasibiwa na maradhi, sielewi ni maradhi gani. Dawa niliyokuwa natumia ni suratul Fatiha, nikaona maajabu katika kupona. Na hata baadhi ya watu walinifuata wakiwa na matatizo, nikawaambia wasome suratul Fatiha nao wakapona. Wewe ulishawahi kusoma ukapona? Waachilia mbali suratul Fatiha, ruqya tu katika hali ya kawaida. Inawezekana unasoma ruqya lakini huponi. Inawezekana sababu ni ile yaqini. Kweli Allah anaweza akakupa mtihani ukatumia dawa pia usipone, ni mtihani wa Allah. Lakini wengi tunakuwa kama vile tunajaribu na tunaamini zaidi kwenye dawa hizi za kisasa kuliko hata kujitibu kwa Qur'an. Na kinachotuponya huwa ni ile imani. Hata kwenye hizi dawa za hospitali, kinachosaidia ni mtu kuikubali ile dawa na kuamini kwamba hii dawa kwangu itakuwa msaada. Nafsu shay kwenye Qur'an. Unapokuwa na yaqeen Allah anakufanyia saada, lakini unapojaribu huwezi kupata matokeo asilani. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha umuhimu wa yaqini na kwamba ni sababu ya kumfanya mtu awe na subra na awe na ustahamilifu. Aidan fi al-ayati bayanu fadilati as-sabri. Aya hii inabainisha fadhila za subra, na miongoni mwa fadhila zake ni kwamba as-sabirun, wenye kusubiri, wako pamoja na Allah azza wa jalla. Hizi ni faida chache kati ya faida nyingi zilizopo kwenye aya hii. Falamma fasala Talut biljunudi, Talut alipotoka na jeshi, qala, akasema kuliambia jeshi, inna Allaha mubtaliikum binahar, huko tunakokwenda tutakutana na mto. Huo mto ni mtihani kwenu nyinyi, Allah atakutahinini kwa mto. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa kwa wingi kwenye maji ya mto huo si katika jeshi langu. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye hatakunywa ni katika jeshi langu. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, isipokuwa atakayeendelea kubaki kwenye jeshi ni yule ambaye atakunywa kitanga kimoja cha mkono. Fasharibu minhu, walipofika kwenye mto wakanywa katika maji ya mto huo idadi kubwa. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao ndio walioweza kujizuia wakatosheka na kitanga kimoja, takriban watu 313. Falamma jawazahu, alipovuka mto, huwa yeye Talut, walladhina amanu, na wale walioamini, ma'ahu, wakiwa pamoja naye, qalu, wakasema kuambiana wao kwa wao, la taqata lana al-yawma bijalut wa junudi, kwa tulivyoona jeshi la Talut au kwa tunavyojua Talut na nguvu zake, leo hatuna nguvu za kupambana na Jalut. Jalut taban, wakasema leo hatuna nguvu za kupambana na Jalut na jeshi lake. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, miongoni mwao wakasema wale ambao wanayakini kuwa watakutana na Allah na Allah atawalipa kwa subra zao, wakawanasihi wenzao Kuweni na subra, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kwa sababu kuna majeshi mengi yaliyokuwa na idadi ndogo, lakini kwa imani na subra na yaqini wamechukua ushindi walipopambana na majeshi yenye idadi kubwa kwa idhni ya Allah na amri ya Allah. Kwa hiyo vumilieni, jifungeni vibwebwe, twendeni tukapambane na adui. Wallahu ma'as sabirin, kwa sababu Allah daima dawama yupo pamoja na wale wenye kusubiri, anawanusuru, anawapa izza, anawapa ushindi. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kuangalia jinsi gani Allah alivyotisimulia vita hii ilivyojiri na mwisho wake ulikuwa wa aina gani. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.